Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri hii hapa Damka na Magazeti, na bila kupoteza muda nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo nakwambia Shein kama Magufuli, elimu bure sekondari Zanzibar, mvua yaua vijiji vyazingirwa maji. Afu anakuambia elimu yarejesha wasiofikia wastani shule walizotoka. Afu anakuambia majimbo matatu kata tano uchaguzi mdogo leo. Hilo gazeti la Habari Leo. Tukiligeuza upande wake wa nyuma hapo nakwambia sakata la Simbu kumalizwa leo. Fomu BFT kuanza kutolewa Jumatatu. Alafu nakwambia kumekucha fainali za Challenge 2018, pia Azam FC URA leo ni leo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Moja kwa moja nikamate gazeti la Uhuru ili hapo nakwambia Dr. Shein atangaza elimu bure Zanzibar ni kwa shule za msingi na sekondari kuanzia Julai mwaka huu. Asema huduma za afya, elimu, maji na umeme zimeimarika. Asisitiza kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi ya mwaka 1964. Alafu nakwambia kamati za bunge kujadili miswada mitatu. Pia anakwambia CCM yatamba kushinda majimbo yote. Alafu kwa juu anakwambia mnada wa ajabu wafanyika. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukiligeuza upande wake wa nyuma anakwambia dalali wachezaji Simba lazima watambue thamani ya klabu. Azam piga URA. Pia anakwambia Sanchez atoboa siri, Serena Williams mawazo kibao. Pia anakwambia serikali itaendelea kujenga miundo mbinu ya kisiasa na michezo. Huyo ni Dr. Shein. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Uhuru ili hapo. Moja kwa moja tunakwenda katika gazeti la Mwananchi ili hapo nakwambia maamuzi matatu magumu ya Lowassa. Dr. Shein atangaza neema Zanzibar. Pia anakwambia Mrema ataka alipwe shilingi bilioni 20 kwa kuzushiwa kifo. Pia anakwambia Trump adai El Salvador Afrika mataifa matatu machafu. Alafu pia anakwambia Nyalandu Ole Nangole kupata warithi leo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Katika upande wake wa nyuma hapo anakuambia kombe la mapinduzi kupasua vichwa makocha ligi kuu. Wachezaji Azam kufa au kupona URA. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Mtanzania, wanakwambia mauaji Mara, wawili wauawa kwa kukatwa mapanga, mishale na shoka. Pia wanakwambia Dr. Shein SMZ imejenga uchumi kwa miaka mitatu. Shule binafsi zatakiwa kuwarudisha wanafunzi waliokosa wastani wa ufaulu. Tukiligeuza ile hapo Mtanzania kwa nyuma nakwambia Projim haitolea macho Simba, Oruma augua kichaa kwa kupoteza fedha. Ni gazeti la Mtanzania ile hapo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Nipashe. Nipashe wanakuambia rungu zito latua shule binafsi, za pigwa stop tabia ya kulazimisha wanafunzi kurudia darasa kwa kisingizio cha ufaulu. Alafu pia nakwambia zimo pia za kidini kawaida wakaidi kukiona. Alafu nakwambia Zanzibar ilivyopaa miaka 54 ya Karume hadi Shein. Pia nakwambia jela kwa kumtusi DC, mnada wa mifugo kuimarishwa zaidi. Alafu pia nakwambia ofisi ardhi anasa polisi. Lissu aanza tena miujiza Ubelgiji. Alafu nakwambia Mrema atinga polisi kudai shilingi bilioni 20. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tukiligeuza upande wake wa nyuma hapa anakwambia Azam yajipa darasa kwa Simba pamoja na Yanga makosa ya timu hizo dhidi ya URA kuwasaidia kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi leo. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Likikamata bingwa hapo anakuambia siondoki. Hazard ahidi kusaini mkataba mpya kama Controls. Afu nakwambia Diego Costa akwa kisiki Hispania. Hilo ni gazeti la Bingwa. Afu kwa upande wake wa mbele hapo anakuambia Yanga yapewa kifaa cha CAF. Mapya ibuka Okwi kudengua, Azam ya tamba kutoa ubingwa. Alafu pia tunakwambia Chirwa alikosea hapa Zenji. Umeona, hilo ni gazeti la Bingwa. Moja kwa moja ni mkamate Mwanaspoti huyu hapa anakuambia issue ya Niyonzima Okwi imefika huku. Alafu pia anakuambia Lwandamina apata mlisi wa ngoma, kiboko ya Tishishimbi hatua Yanga. Huyo ni Mwanaspoti. Nikamate magazeti ya udaku sasa, nianze na hili hapa Sani. Nianze na Sani hapa anakuambia ise aliyetekwa kichawi arudi na pembe ya pembe ya kutajirisha. Alafu pia anakuambia Jokate atangaza rasmi ndoa yake. Alafu anakuambia mchumba mwingine wa Alikiba aibuka. Pia hapa anakuambia Raisi akwama Kenya. Alafu anakuambia Sante Zari kuolewa na tajiri na harusi ya bilioni 4. Alafu pia anakuambia kibabu cha muoa kwa siri binti yake. Hilo ni Sani. Tuligeuza upande wake wa mbele kabisa hapo anakuambia balaa jipya mateso Libya, watu wazamishwa baharini kinyama, Gaddafi aliliwa, mama akili kuliwa uroda na mwanae. Alafu pia anakuambia Sharifu awapanga foleni wanawake wanaokosa mimba. Hilo ni gazeti la Sani. Nikikamata risasi hapo anakuambia ndoa tano za mastaa kutikisa 2018. Mtabiri ni kweli hao wataolewa ila mafumanizi, talaka, ugomvi vitatikisa. Alafu pia anakuambia undani waliyepigwa rungu na mumewe. Hilo ni gazeti la Risasi. Katika upande wake wa mbele hapa anakuambia wanandoa someni hii DNA ya zua kimbembe, mama amgawa mtoto kwa baba wawili, adai bwana hana chake, so latinga polisi. Alafu juu anakuambia Alikiba kufanya harusi ya kufuru. Hilo ni gazeti la Risasi mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumamosi hapa nzuri kabisa ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na sisi Mkatavi TV. Usiache kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe hapo neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Basi libonyeze ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika chaneli yako hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumamosi fresh.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.